Haya, niambieni.
Mchezo umemalizika, mwenyekiti, mmefanikiwa kuibuka na ushindi na mchezo ambao mlikuja na kauli ya aibu wataona wao.
Hii aibu wataona wao ni endelevu hii.
Ah, inaendelea.
Wala hatujasema kama ya mchezo huu. Hii ipo hii.
Okay.
Hii ina sehemu inakwenda hii.
Ah, kuna mtu mnamlenga.
Hii kuna sehemu inakwenda hii. Aibu wataona wao, kuna sehemu inakwenda hii. Kwenda subira tu.
Kwamba
Tumalize kwanza la leo mama. Tumeshinda chuma tatu leo.
Hat-trick ya Allan Okello.
Okello kaweka hat-trick, wewe unaanza mechi ijayo.
Hat-trick ya kwanza kwa Yanga.
Sio hat-trick ya kwanza kwa Yanga, hat-trick muhimu kwelikweli ambayo Starboy Allan Okello ametupatia siku ya leo, performance bora kabisa, na hiyo kwa mamlaka niliyokuwa nayo kama mwenyekiti wa wasemaji hapa Tanzania, nichukue fursa hii kutangaza siku ya Jumanne pale uwanja wa Isamuhyo, mechi ya Yanga dhidi ya JKT itakuwa ni Okello Day. Kwa hiyo wanayanga waanze kuandaa miwani zao sasa. Andaa miwani yako, njoo kwenye mtoko wa kichampioni Jumanne Isamuhyo. Mechi nafahamu itakuwa ngumu kwa sababu na kenyewe hako ni kama kadabi kadogo kadogo hivi, lakini sisi kama Yanga silaha namba moja kama tulivyoitumia leo, mashabiki wetu tukaitumie pia Isamuhyo siku ya Jumanne. Matawi yote ya Yanga hapa Dar es Salaam na mikoa ya jirani, nataka nione maandalizi ya safari kuelekea Isamuhyo Jumanne. Kama umeajiriwa, mwambie bosi wako katika zile siku 30 za likizo, Jumanne pia ahesabie kwa sababu hautaenda kazini. Kama atakusumbua kunyima ruksa, mwambie bosi kuomba msamaha ni rahisi zaidi kuliko kuchukua ruksa. Takuomba msamaha Jumatano na kwenda kuipambania Yanga yangu ichukue ubingwa. Kwa hiyo kwenye Okello Day tuje na miwani za kutosha, tujae pale Isamuhyo, twende tukaishangilie timu yetu, na ninaamini kwa nguvu tuliyoileta leo hapa, tukiirudia mara mbili yake pale Isamuhyo, watapambana players wetu na tutapata matokeo mazuri inshallah, na tutakuwa tumechukua ubingwa wetu wa 5 mfululizo wa ligi kuu.
Walikataa kuwa daraja lenu la kwenda kwenye kutangaza ubingwa kwa msimu huu, lakini sivyo ilivyo bahati kwa upande wenu, mmewafanya kuwa daraja kwa siku ya leo.
Yeah.
Uliona namna ambavyo walikuwa wakizungumza kabla ya mechi.
Shida ya hawa nafikiri wanakuwa wanadanganywa. Kuna watu wanawazungukia kwa nyuma huko wanawajaza upepo. Niwaambie ndugu zanguni, unaweza kujazwa upepo ukajaa kwelikweli, lakini Yanga inaye Starboy Allan Okello, Yanga inaye Prince Dube, Yanga inaye Pacome Zouzoua. Jaa upepo unapojazwa kwenye pitch utakutana na quality ya Yanga. Na ubaya wachambuzi pia wanawajaza kwamba Yanga mbovu. Kwa hiyo wakija na wao na akili Yanga mbovu, ndio moto unaowakia. Kwa hiyo wao waendelee kujazana, na sisi watu tulikuwa hatuna lengo la kumfanya mtu kwa daraja, sisi tunatafuta ubingwa wetu. Hapa hata angecheza nani mbele, tungepambana kama leo tupate matokeo tuweze kuwa machampioni. Kwa hiyo hii TRA ilikuwa njia yetu tu. Kuna mahala tunakwenda na hapo mahala ni kwenye kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu huu inshallah.
Ugeni mzito ambao tumeona hapa wa mfadhili mkuu pamoja na viongozi wengine, pengine umechagiza kwa namna yote ushindi wa
Ndio maana nikasema sasa hivi Yanga Afrika kila silaha tuliyokuwa nayo tunaitumia. Tukihitaji hamasa, Ghalib Said Mohamed GSM atakuwepo Isamuhyo. Tukihitaji sijui kitu gani watakuwepo. Mmeona mpaka wachezaji wetu wa zamani amekuja hapa leo Stephane Aziz Ki. Mmemwona hapa Clement Mzize ana majeraha yake amekuja. Kila aina ya silaha tunaitumia kuhakikisha Yanga inapata matokeo mazuri. Kwa hiyo na Jumanne vile vile wale ambao hawakuja leo, labda uwanja haukutosha kuingia wao, Jumanne wawai. Ni mechi kweli, mechi yetu wana Yanga, tuje kwa wingi tuipambanie timu yetu inshallah.
Msemaji, umemgumsia mchezaji wenu wa zamani hapo Stephane Aziz Ki, ndio tupigilie msumari zile tetesi za kwamba anarejea kwa msimu ujao.
Yeah. Hapana. Hapana, Yanga haijafungua mazungumzo yoyote na Aziz Ki. Ni mchezaji wa Al Ittihad, ana mkataba wa mwaka mmoja. Ni kosa la kitoto mno club kuzungumza na mchezaji mwenye mkataba wa mwaka mmoja. Kama nilivyowaambia, narudia kuwaambia tena, na huo ndio ukweli. Nimeona leo video vyenu vingi vya simu mmerekodi pale, watu wasisalimiane yani. Yaani Azizi akimsalimia GSM tayari ka video ka clip, akimsalimia engineer ka clip, yani watu wakwepane. Yule ameishi Tanzania kwa muda mrefu hapa, amekuwa na mafanikio, Yanga ni timu anayoipenda, yuko likizo nafikiri, amekuja kutembea, amekuja kuangalia timu. Jambo baya liko wapi? Hakuna ubaya, lakini sisi hatujafungua mazungumzo na Aziz Ki, ni mchezaji wa Al Ittihad na tunaheshimu mkataba wake. Kama kuna mazungumzo yoyote ni msimu ukishamalizika, ndio engineer amenielekeza kwamba nitaanza kukupa taarifa za usajili.
Sasa hizi mkiwa mnaandika mtajivunjia tu heshima, bora mtulie. Maana kuna striker wenu Mkenya mlimwandika, sasa hizi mmeyuka kama barafu hivi, mmekaa kimya. Bora mtulie, Yanga haijafungua mazungumzo na mtu yoyote. Tunamaliza msimu tutaanza kujadili mambo ya usajili inshallah.
Mwenyekiti, Allan Okello kwa muda mfupi tu amekuwa na namba za kutosha kwenye upande wa kufunga magoli. Ndio tuseme tunamvalisha ile kauli.
Hivi leo Fei kafunga eh?
Amefunga.
Kafunga moja. Safi sana. Mimi akifukuzana Fei na Okello moyo wangu unakuwa safi kabisa.
Kwa nini?
Ni vijana hao kuliko Okello afukuzane na wazee, ni bora afukuzane na kijana mwenzie, damu inachemka eh. Kuna wazee katikati waliibuka hapa. King Kiki. Nainua mkono mama. Waliibuka hapa kitambaa cheupe wakawa wanafukuzana na Okello. Kama anafukuzana na Fei damu changa, alhamdulillah, hata vijana wapambane. Fei maana kwa upande wake, Okello apambane kwa upande wake. Atakayechukua kiatu basi tutasema vijana wameweza.
Lakini ikitokea vinginevyo?
Wazee sasa ligi ingekuwa inazalilishwa hii.
Mbali tu na
King Kiki tena achukue kiatu.
Mbali tu na upande wa kiatu, lakini pia kuna wakati walikuwa wanasema huyu ndiye ambaye anastahili kuwa MVP. Ndio tuseme sasa hana mpinzani.
Okello ameshazungumza na yeye, na sisi kama Yanga jina la kwanza ambalo tumelitupa public tunatakiwa ligombee tuzo ya MVP ni Djigui Diarra. Jina la kwanza ambalo tumeliweka public kama Yanga, tumefanya tathmini yetu, mchezaji ambaye anatakiwa aingie kwenye kinyang'anyiro cha kuwania MVP wa kwanza ni Djigui Diarra, screen protector. Performance yake, namba yake, hii ni clean sheet ya ngapi leo? 17 si nafikiri.
17.
Maana yake mpaka sasa hivi hayuko golikipa mwingine anaweza kumfikia Diarra kwenye clean sheet. Hata akiumwa leo, maana yake atamaliza msimu huu akiwa na clean sheet zake juu. Ana deserve kuingia kwenye MVP. Allan Okello ana kazi bado ya kufanya. Anatakiwa aongeze jitihada, aperform zaidi mechi ya mwisho, na wakuwa tumeipa Okello Day, watakuja na miwani players wetu wote, tutakiwa na miwani pale, tupambane tupate matokeo mazuri inshallah.
Mwenyekiti, pamoja na hat-trick ya Allan Okello, natamani nikusikie ukimzungumzia Shadrack Saka Boka leo.
Mayday huyo.
Mayday, Mayday.
Sasa mimi leo sitaki kumaliza utamu na utunza hawa wachezaji hawa, wanatakiwa wakanisikie Jumanne nikiwa nachambua baada ya kufanya kazi ya kutogea ubingwa. Acha leo tuvundike hili, vijana wanarudi kambini saa hizi, hamna anayeondoka hapa, wanakwenda kujiandaa kwa ajili ya mechi hiyo ya Jumanne inshallah. Kwa hiyo yote hayo tutayazungumza eh?
Issue ni deep. Leo aondoke vijana.
Nishawaambia eh. Sasa hivi ilipofika hapa issue ishakuwa deep. Issue ni deep.
Aibu.
Wametoka hapa tumewalinda wote. Pacome kwenye gari, Diarra kwenye gari, nani wote kambini. Hamna aliyetoka hata kwenda kununua juisi nje. Wote wamekwenda kambini. Na mmeona leo GSM amekuja hapa. Maana yake mechi ya mwisho viongozi wote wa Yanga unaowajua watakuwepo Isamuhyo. Viongozi wote wa kimpira, wa kidini, wa kisiasa, wote watakuja kwa ajili ya kuisukuma timu yetu. Hiyo ndo siku ambayo Yanga tunaungania kwa pamoja kwenda kuutafuta uchampioni wa tano.
Kibidi hata Mama Fatuma Karume tunaweza kumuona.
Isamuhyo. Watakuja wote, hatutaacha mtu nyuma, mdogo wangu. Watakuja wote Jumanne. Yaani Jumanne mechi zipo ngapi siku hiyo?
8.
Zote 8.
Msipoteze content. Niwaambie kabisa, msije mtu akawadanganya mkaja hapa KMC. Hapa kuna kukamilisha ratiba.
Lakini yake sawa. Yake sawa.
Wenzako watapata ma content kule makali, wewe utakuja hapa. Njooni Isamuhyo waandishi. Kwanza maka sisi tutaanza kuingia mapema eti saa 10 Kuanzia saa 2 asubuhi Yanga tuko pale. Saa 2 asubuhi tuko jeshini. Si Yanga likizo ni day in day off, ni off day kwa wanayanga. Saa 2 asubuhi zitapigwa ngoma pale, tukichoka jumba la zabu tunachukua chai. Wana Yanga wanakunywa jumba letu la maajabu Jumba lipo linatumika lile.
Litakuwa wazi siku hiyo.
Chai nini, sambusa, mbuzi kidogo. Tunacheza ngoma, wakifungua mageti tumeingia ndani. Mtafute hiyo. Mwenyezi Mungu wewe. Medali ya kwanza ya Masalanga naitafuta. Masalanga wewe.
Bwana.